Kwa mara nyingine tena ni wakaribisha wapenzi watazamaji wa Africa TV, tuendelee na kipindi chetu ambacho ni mashindano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo katika mechi yetu ya leo tunayo nchi ya Kongo, lakini vile vile tunayo na nchi ya Kenya. Tuendelee hadi tamati ya kipindi chetu. Nije kwenu nchi ya Kongo. Swali la 4 ambalo ni swali namba 62. Swali namba 62 linasema, kwa mujibu wa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ipi starehe bora duniani?
Starehe bora duniani, kipando kizuri, mke mzuri na nyumba nzuri.
Jibu lilikuwa ni moja. Wakongo mmepoteza alama yenu, ni mwanamke mwema. Huyu ndio starehe ya duniani kwa mujibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kongo wamepoteza swali lao moja. Tuje kwa Kenya, swali namba 66. Namba 66 linasema, ni katika masahaba wa Mtume Qurani ilishuka kuthibitisha aliyosema katika baadhi ya mambo, na ndiye aliyeamrisha kuandikwa tarehe, history ya Kiislamu. Je, ni nani? Nirudie swali. Ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qurani ilishuka kuthibitisha aliyosema katika baadhi ya mambo, na ndiye aliyeamrisha kuandikwa kwa tarehe, yani historia ya Kiislamu. Je, ni nani huyo? Kenya.
Umar ibn al-Khattab.
Umar ibn al-Khattab. Kenya wamepatia, jawabu ni Umar ibn al-Khattab. Tunaenda swali la mwisho kabisa kwa Kongo. Swali namba 64. Swali namba 64 kwa Kongo linasema, taja nchi waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Community. Taja nchi waasisi, zitaje nchi ambazo ni waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Community.
Ongea Kiingereza, sikii Kiswahili.
Mnaweza kumtafsiria? Mtafsirie.
Afrika Mashariki.
Taja nchi waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Community, waasisi wa Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wataje waasisi.
Waanzilishi.
Waanzilishi.
Jawabu ni sahihi kwamba waanzilishi ni Kenya, Uganda na Tanzania, ndio waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kongo wamepatia. Tunakwenda kwenye swali la mwisho kwa Wakenya. Swali namba 67. Swali namba 67 kwa Wakenya linasema, ni dhambi gani kubwa zaidi kuliko zote?
Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Jawabu ni sahihi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndiyo dhambi kubwa zaidi kuliko dhambi zote. Niwashukuru sana timu zote mbili kwa majibu yenu ambayo ni mazuri ya kupendeza. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, sasa ni kupata nani ameondoka mshindi katika mechi yetu hii tuliyokuwa nayo. Majaji?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mechi ya leo ilikuwa ikipendeza kwa kitu kimoja, yani kila mmoja alikuwa akimtega mwenziwe. Kila mmoja amwambia mwenzie ateleze ili yeye lakini mwisho wa yote hayo majibu yetu ni kama yafuatavyo. Kenya wamepoteza alama moja, wamejikusanyia alama 4. Na hivyo hivyo kwa Kongo wamepoteza alama 1 na wamejikusanyia alama 4. Kwa maana hiyo ni kwamba mtanange wa leo umeenda draw 4-4.
Jazakumullahu khaira majaji. Niwashukuru sana Kongo, niwashukuru sana Kenya. Timu zetu za leo zote zimetoka draw kwa alama 4-4. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka umefaidika vya kutosha katika mechi yetu ya leo ambayo watu wametoka draw kati ya Kenya na Kongo. Na kusihi uendelee kuitazama Africa TV. Tukutane mechi ijayo, wa ila liqa.
Mwisho na.
Ni mwezi wa kutubia wake Ilahi Karim,